Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa, leo nitapenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho kimekuwa kikiwatatiza watu wengi. Kitu chenyewe ni kuhusu mshahara. Mshahara unapotoka, mtu anasahau kabisa mipango aliyokuwa ameweka, mipango ambayo alikuwa ameplan kuifanya pindi mshahara utakapotoka, lakini baada ya mshahara kutoka anasahau, anaanza kula bata, anaanza kula starehe, ananunua vitu vya anasa, vitu ambavyo haviwezi kuirudisha ile hela, vitu ambavyo haviwezi kuifanya ile pesa ikazaa faida. So nachokusihi kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, mshahara kabla hujatoka hakikisha umeshafanya mpango, kiasi fulani kitaenda wapi, kiasi fulani kitaenda wapi, kiasi fulani kitaenda wapi. Hiyo itakusaidia uepuke yale matumizi yasiyokuwa ya lazima. Wengi wamekuwa wakipokea mshahara wanakimbia kununua simu kubwa, wananunua labda redio kubwa, TV kubwa, au hata kwenda kwenye klabu kubwa kubwa kuitumia hiyo pesa. Kwa hiyo unakuta mshahara unapotoka baada ya wiki moja au mbili, pesa yote imeisha, mtu anaingia kwenye madeni. So kama wewe ni mtu wa kutumia ovyo mshahara wako, kufikia mafanikio makubwa itakuwa ni vigumu sana, na kufanya maendeleo itakuwa ni vigumu sana. Na hapo ndipo itapelekea pindi utakapostaafu uanze kupata shida, uanze kuteseka mitaani. So hakikisha unautawala mshahara na si mshahara ukutawale wewe. Salute.